Tuna namba 9 ambayo ni watu wa siku nyingi ambao hawana uwezo wa kutupeleka kule. Lazima tusajili namba 9.
Tarehe 12 Disemba mwaka 2022, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lilitangaza draw ya makundi ya kombe la klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo timu ya Simba Sport kutoka Tanzania bara iliangukia mikononi mwa Raja Casablanca, AS Horoya FC pamoja na Vipers ya Uganda. Na siku chache zilizopita, mwekezaji na mdhamini wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji aliweza kuandika tweet kwenye mtandao wake wa kijamii kuwa kuna haja ya Simba kuweza kupata kocha mpya, akimaanisha kwamba labda nafasi ya Juma Ramadhani Mgunda katika kikosi hicho labda ni hafifu. Sasa baada ya mechi ya jana kutamatika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza na timu ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya watoto wa Kinondoni KMC, baadhi ya mashabiki wa soka katika eneo hili wameweza kutoa mtazamo wao juu ya kile ambacho kinaendelea katika uongozi wa klabu ya Simba pamoja na imani yao juu ya kocha Juma Ramadhani Mgunda. Twende ukawatazame kile ambacho wanakisema. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.
Mimi naitwa Charles Ezekiel Asmani. Ninatokea Tanga, barabara ya 10. Mimi ni fans wa Simba Sports Club. Timu yetu ya Simba kwa kweli, kwa msimu huu tunaenda vizuri baada ya kocha wetu Juma Mgunda kupewa timu, anaipeleka vizuri kwa kweli, tunashukuru. Lakini kuna changamoto kidogo za hapa na pale. Ukiangalia kwenye striker kidogo bado hatujakaa vizuri, japo timu yetu inajitahidi sana. Na ukiangalia swala la makundi kundi ambalo tumepangwa nalo kwenye klabu bingwa barani Afrika, sio kundi gumu sana na sio jepesi. Kusema kweli, kwa timu ambayo nimeiona itatupa challenge kubwa ni timu ya Raja Casablanca ya Morocco. Lakini ukiangalia hao wengine sio timu ndogo, lakini tunashukuru kwamba tunazimudu.
Kwa hapa mbona pana Kimombasa Mombasa hapa ni watu wa Mombasa. Naitwa Wendo Bakari. Kikosi cha Simba kiko vizuri na nina imani kitafanya vizuri pia kwenye mechi za kimataifa, especially kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Ni sehemu ambayo tunaiamini sana kwa Simba kufanya vizuri, japokuwa kwa nje pia inafanya vizuri kwenye viwanja vya kimataifa, lakini kwa ndani zaidi tunaiamini sana na tuna uhakika hatutaweza kupoteza hata mchezo mmoja pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi naitwa Hashimu Hamdani, ni bodaboda barabara 8 Taifa Road. Nazungumzia chama langu la Simba Sports Club, mnyama mkali. Simba tuko klabu bingwa barani Afrika ambayo itaanza mwezi wa pili tarehe 10. Simba ndio mechi yake ya kwanza itaanza kucheza. Tuna kikosi ambacho kinaweza kupambana kwenye haya mashindano, lakini dirisha dogo ndio hili hapa limefikia. Inabidi viongozi na sisi wanachama tutoe hamasa kwa viongozi wetu waweze kuongeza wachezaji kwenye dirisha dogo ili tuweze kufikia malengo ambayo klabu imejiwekea, kwa sababu Simba wameshafika robo fainali mara mbili, shirikisho mara moja. Tunachotegemea sisi ni kucheza nusu fainali ya klabu bingwa au fainali kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa tunachezaje nusu fainali? Lazima tuongeze wachezaji wenye uwezo zaidi kuliko tuliokuwa nao mwanzoni. Robo fainali tumefika kwa wachezaji hao watu tuliokuwa nao, lakini tunaongeza wachezaji wenye nguvu zaidi. Dirisha dogo linakuja, tutaongeza wachezaji tukiwapata. Kama sasa hivi Simba tuna mapungufu ya namba 6, kiungo mkabaji Batu Batu, tuna namba 9 ambaye Phil anacheza namba 10, sio namba yake. Tunataka tupate namba 9 ambaye ni mfungaji mzuri wa magoli ambao watufikishe kwenye nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi nashauri viongozi wa klabu wakae na kuangalia kwa jicho la mbali kabisa kwamba tuna mapungufu sehemu gani ya kuongeza wachezaji wetu kwa kuweza kutufikisha kwenye malengo ambayo klabu imejiwekea. Tuna namba 9 ambayo ni watu wa siku nyingi ambao hawana uwezo wa kutupeleka kule. Lazima tusajili namba 9 ambaye atatufikisha kwenye nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Nawapenda wana Simba wote wa support timu yao ifikie malengo ya klabu.